Mwanzo 39:21 inasema hivi, Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unaweza ukafikiria ni masihara hivi eh? We are here for joking, lakini nikwambie tu maisha tunayoishi ni vita, inatakiwa upigane kweli kweli. Uko kwenye ulingo wa vita, anatafutwa mshindi. Nikutie moyo, ebu sema niko kwenye vita, lakini mshindi nitakuwa mimi. Jitahidi kuwa mshindi kwenye vita hii ya maisha. Maisha hayako rahisi tu, unaona watu wanatoka wanaenda, wanatoka nyumbani wanaenda kazini, wanarudi. Maisha hayako rahisi ndugu yangu, hata kama uko kwenye kazi yako, I mean umeajiriwa kwamba unajua kila mwisho wa mwezi nitapata mshahara. No, kuna watu mnafanya nao kazi lakini wana wivu, hawatamani hata wewe upate huo mshahara, japo unaufanyia kazi na unaona unafanyia kazi lakini hawatamani. Sasa ukipandishwa cheo ndo kabisa watu wanauana makazini. Kuna watu yuko tu nyumbani hata afanye kazi na wewe, ni jirani yako, lakini hafurahii vile ambavyo unalipia watoto wako ada, wanaenda shule, hafurahii kuona unafanya pale nyumbani watoto wanakula, watu wanaokaa nyumbani kwako wanakula, wanaenjoy. Hawataki kuona mke wako anafurahia, anavaa vizuri. Hawataki kuona duka lako linajaa bidhaa. Hawataki kuona maisha yako vile ambavyo yanavyoenda hapa duniani. Hawataki kuona. Kuna watu wanapigana na wewe bila wewe kufahamu. Hii ndo point ambayo nilikuwa nataka kukuambia ndugu yangu. Kwa hiyo usichukulie poa ukaona kwamba okay, vile ambavyo wewe unatoka unaenda kazini unapokea mshahara basi ni mambo yako vizuri. No, kuna watu, kuna mtoto yuko shule lakini watu hawataki mtoto asome. That's why kuna watoto wanaanguka tu na mapepo. Mtoto akifika shuleni haoni vizuri ubaoni. Ikifika wakati wa mitihani ndo anaumwa. Kuna vita juu ya dunia hii. Usipokuwa na kibali cha ulinzi kutoka juu, huwezi kutoboa. Acha nikwambie, unahitaji nguvu ya ziada kuyashikilia maisha haya yawe rahisi kwenye maisha yako. Unahitaji mkono wa Mungu ambao unasimama katikati yako, ambao una nguvu ya kuzuia kila baya, kila mshale wa adui unapokuwa unataka kukaribia. Unahitaji ulinzi, my dear, unahitaji ulinzi, unahitaji kibali. Biblia nimekusomea hapo, imezungumza katika Mwanzo. Yusufu alihitaji kuwa na Bwana. Inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Yes, na akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Pasipo kibali asingeweza. He's nothing. Hawezi, hana kitu, hana uwezo wa kuweza kujifanya, kujiweka pale ambapo yeye alikuwa. Story ya Yusufu inajulikana na hakuwa na huo uwezo, lakini kuna nguvu ya ziada ya Mungu aliye juu, kibali ambacho hakizuiliki. Unajua hata tupo hapa, huwezi kufanya kitu bila, kwa mfano bosi wako. Kuna vitu huwezi kuamua mpaka kibali kitoke kwa bosi wako. Kuna vitu huwezi kufanya mtaani mpaka upate kibali cha serikali. Unaweza ukatamani kwenda kufanya jambo zuri tu hapo unapoishi, lakini lazima upate kibali cha mwenyekiti wa mtaa. Maybe kuna kingine kinahitajika, sio mwenyekiti tu wa mtaa, mpaka mkuu wa wilaya aweze kusaini, aweze kukupa kibali hicho, au polisi mpaka upate kibali kutoka polisi ufanye jambo fulani. Kwa unahitaji kibali pia. Maisha haya tunayoishi kwenye maisha ya kiroho, ya kimwili, kuna vitu vinahitaji kibali ili viweze kufanikiwa. That's why ni maisha pia. Ujue maisha ya mwili yanatokana na maisha ya rohoni. Kwa maisha ya rohoni, maisha ya mwili ni maisha halisi ya rohoni. Kwa hiyo usichukulie poa poa vile unavyoishi. The way kimwili unaona mambo yanaenda, yote yanatokana rohoni. Kuna watu wanakesha. Wanakesha, wametoa masadaka yao, huwezi amini, wanakesha ili maisha yako yaharibikiwe. Yupo pale anataja tu jina lako. Nataka fulani iwe hivi iwe hivi. Na wewe umerelax tu. Pigana, pigana, maisha haya ni vita. Unahitaji kibali ili uweze kuvuka, yes, kwenda hatua nyingine. Unahitaji kibali ili ndoa yako isimame. Kuna watu wanakesha tu uachane na huyo mume wako. Wewe unahisi tu mpo tu. Inahitaji uwe na ulinzi. Kuna watu wapo kiroho, wanapigana kiroho na wewe bila wewe kujua. Unaweza ukashangaa, unakuta tu mume wako anakununia tu. Kuna vitu vimefanyika huko kiroho bila wewe kujua. Inahitaji na wewe upigane kiroho, weka ulinzi kwenye maisha yako.
Weka ulinzi kwa watoto wako, weka ulinzi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, weka ulinzi kwenye ndoa yako, weka ulinzi kwenye masomo yako. Yeah, unaweza kuta mtu unapenda kusoma lakini namna ya kupata ada ya kujisomesha imekuwa ngumu. Kuna watu wameweka vizingiti hapo. Unahitaji kibali cha kukiondoa hicho kizingiti. Yes. Nilikuwa nimeongelea story ambayo ya Esther alivyopata kibali. Sio kwamba kulikuwa na yeye ni mzuri sana au alikuwa ni mzuri sana kuliko mabinti waliokuwa wanapita mbele ya mfalme. Hapana. Kilikuwa ni kibali tu kiko juu yake. Ukiwa na kibali mambo yako yatakuwa mepesi. Kila utakachokifanya kitakuwa chepesi kwako. Najua kuna wengine mmejitahidi kusaidia familia yenu lakini watu hawaoni. Ni kama hawaoni kile ulichofanya. Ni kwa sababu haujapata kibali cha wao kuona namna ambavyo umefanya juu ya maisha yao. Namuona mwanamume mmoja hivi anajitahidi sana kuihudumia familia yake, lakini mke na watoto wake hawaoni fadhila hizo. Ni kwa sababu umekosa kibali. Yes, kuna kitu umekosa, hawaoni hizo fadhila, wanaona tu kama unastahili kufanya hivyo. No, kuna mtu anafanya tu kitu kidogo, watu wanaona amefanya kitu kikubwa, ni kwa sababu ana kibali ndani yake. Mungu akakupe kibali kwenye maisha yako, mambo yako yawe mepesi. Nipigie simu kupitia 0744 47 42 08, 0744 47 42 08, nami nitakuombea.